Mimi naitwa Hassani Nyalile, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo machache sana yanayohusu chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na msingi wa kuzungumza haya ni baada ya kuruka klipu au maneno yaliyokuwa yakisemwa na katibu wa CCM wa wilaya ya Momba ndugu Shija alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kuzungumza maneno ambayo hayakuwa mazuri kwangu mimi binafsi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Kwanza akisema sifiki katika ofisi za chama, nimezira kufanya shughuli za chama, lakini akaenda mbali akasema sina sababu yoyote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nimeona leo niseme mbele yenu ili pengine kama sio nyinyi na wanachama wengine, kwa sababu nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kutoka kwa wanachama, message nyingi, kwa nini nilizungumzia hilo jambo, ikoje? Sasa nimeona na mimi nilizungumze kwamba yawezekana kama hayo anayoyasema ni kweli, nimezira, sifanyi shughuli za chama, sionekani kwenye chama. Niwaambie tu wazi kwamba tatizo kubwa ni yeye. Na kwa kweli ukitengea hata waandishi wa habari mkitembea huko nje, mkiuliza hali ya chama kwa sasa wilaya ya Momba sio shwari, japo yeye anajinadi anasema hali ni nzuri, hali inakwenda vizuri, lakini sisi wanasiasa tunaoona nje na tunaojua chama hiki kule tulikotoka nacho mpaka hapa kilipo, tunaona kama tunakwenda kurudia kule tulikokuwa zamani. Lakini yeye hajali hayo yote. Kubwa anayofanya yeye ni kutafuta fedha kwenye chama. Yeye ni mtumishi wa chama, yeye ameajiriwa, analipwa na chama. Sisi viongozi wa kuchaguliwa, sisi hatulipwi, tunafanya kazi kwa kujitolea. Lakini anabeza kazi zote tunazozifanya, anabeza juhudi zote zilizofanyika, wakati mwingine anabeza mpaka makatibu wenzie waliyepita hapo nyuma kwamba hawakufanya kazi yoyote isipokuwa kazi anaifanya yeye. Sasa hii inaweza kapelekea kweli mtu akaona kama yeye anaweza kufanya kila kitu, anaweza akafanya jambo lolote, basi tumwache tuone afanye amalize. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kumekuwa na mgogoro kwenye chama, na mgogoro ulianza baada ya matumizi mabaya ya fedha za chama. Chama kinao utaratibu kwa sasa, kama kuna jambo linataka kufanyika au kuna matumizi mbalimbali ya chama, utaratibu upo wa kuomba fedha kwenye akaunti ya chama, na baada ya kuomba fedha, fedha zinapokuja ziende zikafanye shughuli hizo ambazo zimeombewa kwa ajili ya chama. Sasa katibu wetu amekuwa akiomba fedha kwenye chama, lakini zikisha kuja hazifanyi shughuli hizo ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya chama. Inakuwa ni kazi ya manufaa yake peke yake, kitendo ambacho anavunja kabisa katiba ya Chama cha Mapinduzi, ya kwamba anajinufaisha kwa sababu ya cheo chake yeye mwenyewe binafsi. Sasa waandishi wa habari, leo hapa nitazungumza machache sana ya namna gani masuala haya ya fedha yalivyo, na ndio kelele ilipoanzia hapo. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ziliombwa fedha kwenye chama na zililetwa fedha. Fedha ambazo zilikwenda kutolewa kwenye akaunti ya chama ni milioni 6,560,000. Fedha hizo ukihoji matumizi yake, ni mtu yanababaisha tu. Atakwambia hili, atasema hili, atasema hili, anasingizia vikao, sijui posho zimefanyaje, wakati posho haziwezi kufikia kiasi hicho cha shilingi milioni 6, milioni 6 na kitu. Lakini tarehe 28 ya mwezi huo wa kwanza, yani baada ya wiki mbili tu, zilichukuliwa tena fedha kwenye akaunti ya chama milioni 11,660,000. Baada ya kuchukuliwa hizo fedha, mimi kama mwenezi na kama signatory kwenye akaunti ya chama nikataka kujua hizo fedha zinakwenda kufanya nini, matumizi yake ni yepi. Baada ya kutoa hizo fedha, katibu anakuwa hapatikani, haonekani, anakwenda Mbeya.
Ukianza kuuliza hayo matumizi ya fedha kwamba fedha zilichukuliwa zinafanya nini, matumizi yake ni nini, hapo unaanzisha ugomvi, mnakuwa hamuelewani, hamzungumzi. Sasa tukaona hapana, mimi siwezi kwenda na chama hiki ambacho mimi nakijua namna ya matumizi ya fedha, na mimi ndio nakwenda kusaini hizo fedha tunatoa, alafu hata matumizi sijui, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya fedha ninayo hapa, mimi natakiwa kujua kama signatory. Achana tu kwamba mimi ni mjumbe wa secretariat, kama signatory tu nayo kwenda kutoa fedha benki, natakiwa kujua fedha zinakwenda kulipwa nini, na kwenda kulipwa nini na nini na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini sijui na babaishwa tu tunakwenda tunatoa fedha. Baada ya hapo mimi nikasema, katibu, kama sitajua fedha zinatoka kwa sababu gani, mimi sitakuwa tayari kwenda kusaini. Ni bora wakasaini watu wengine, wakatafuta watu wengine kwa ajili ya kwenda kusaini ili wahalalishe hayo ambayo wewe unayafanya. Sasa tarehe 1 ziliingizwa fedha kwenye akaunti ya chama. Fedha hizo kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshasema hiyo na nilikuwa nimeshatoa taarifa hizo katika maeneo mbalimbali ya matumizi mabovu hayo ya fedha. Hiyo fedha haikutolewa. Imekuja kutolewa tarehe 14 ya mwezi wa 3. Kutoka tarehe 1 ya mwezi wa 3, yani baada ya wiki mbili tu. Imetolewa 9,580,000. Na hapa waandishi munisikilize vizuri kwa sababu ndipo penye hoja ya msingi. Hii 9,580,000 imetolewa tarehe 14. Ukiangalia kwenye statement ya benki ninayo hapa, inaonesha aliyetoa fedha hizo ni mimi. Na kiukweli mimi tarehe hiyo sikwenda kutoa fedha wala sijui lolote, lakini kwenye statement ya benki hapa inaonesha mimi nimetoa fedha. Kwa hiyo hapa maana yake sahihi yangu ilifojiwa kwa ajili ya kwenda kutoa fedha. Na kinachoshangaza zaidi, fedha za taasisi hawezi kutoa mtu mmoja. Fedha za taasisi zinatolewa na watu kuanzia wawili na kuendelea. Lakini kwenye statement hapa ya tarehe ilifojiwa sahihi yangu mimi peke yangu, ikatolewa fedha, na hapa kwenye statement inaonesha mimi Hasani ndio niliyetoa hizo fedha. Sasa nimesema hili niliseme mapema kwa sababu humu ndani ya hili ipo kesi ya msingi ambayo mtu amefoji sahihi yangu mimi kwa ajili ya kujipatia fedha. Nitumie lugha nyepesi tu, kwa ajili ya kwenda kupora fedha kwa matumizi ya chama. Halafu unaanza kujiuliza ni matumizi gani hayo ya chama ambayo yanakulazimisha uende ukafoji sahihi ya mtu. Kwa hiyo katika hili, kwa sababu vyombo vipo, mimi naomba vifuatilie sana, tujue, kwa sababu mwisho wa siku hii inaweza kageuka kuwa kesi kwangu. Watu walitoa fedha huko, ikaja ikarudi, wakaja wakaguzi wakasema mbona wewe ndio uliyetoa fedha, au huyu aliyetoa tu aliyefoji sahihi yangu akanigeuzia kesi kwamba tarehe fulani ulikwenda kutoa fedha na jina lako linasomeka hapa. Kwa hiyo hili ndio maana limenifanya mimi nizungumze mapema kabisa kabla ya kitu kingine chochote. Na katika hili mimi nimetekeleza wajibu wangu. Nilizungumza kwenye kikao cha kamati ya siasa ya wilaya, nilizungumza kwenye kikao cha kamati ya siasa ya mkoa ambacho tulikuwa tumeitwa. Baada ya kuzungumza pale, najua chama kinaweza kaa kinafanya kazi kwa utaratibu kwamba lazima tutoke hatua hii twende hatua nyingine, lakini kuna jambo kama hili la kufojiwa sahihi, hili mimi sioni kama lilikuwa na sababu ya kulifumbafumba, ya kulivutavuta. Itakiwa mtu aulizwe, bwana we, kwa nini ilifikia hatua mpaka ukafoji sahihi kwenda kuchukua fedha sahihi ya mtu fulani? Mimi ningefojia mtu mwingine, wala mimi nisingesema imefojia ya kwangu, ndio kinachoniuma mie. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hapa kwenye sahihi yangu hapa nitataka majibu ya kina, lazima niyapate. Kwa ilikuwaje mtu akaenda kufoji sahihi yangu na kwenda kutoa fedha benki? Lakini hawakuachia hapo. Tarehe 27 ya mwezi wa 4 wamekwenda kutoa tena fedha milioni 4,030,000. Tarehe 5 ya mwezi wa 5 wamekwenda tena kutoa fedha milioni 2,760,000. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 wametoa tena fedha milioni 3,660,000. Kwa muda ambao katibu wetu huyo amekaa, muda huu wa miezi mitano, miezi sita, zaidi ya milioni 38 Zimeshakwapuliwa kwenye akaunti ya chama na zimetumika kwa matumizi yasiyokuwa ya chama, lakini hatuwezi kukubali kwa miezi mitano chama kikatumia zaidi ya milioni 38, tunajenga nyumba. Hayo matumizi yenyewe hata kilichofanyika hakionekani. Anasingizia tu kwamba matumizi ni mengi, sijui mara vikao, sijui fanya nini. Vikao kwa miezi mitatu kinafanyika mara moja, na kama ni posho za vikao, mimi hapa fedha zingine najua zinakotoka ni wapi. Ukizungumza hapa kama kuna posho za vikao ya kamati ya siasa, takwambia fedha hii ilitoka wapi, haikutoka kwenye mfuko huu wa chama. Wakati mwingine yani hata ukipanga vipi hapa hesabu haziwezi kuwa sawa. Sio kweli. Matumizi hapa, fedha za chama zinatumika ndivyo sivyo, mtu anajinufaisha yeye peke yake. Alafu baadaye anaanza kusema watu wa zamani huko ilikuwa watu wanakaa wawili watatu, wakishaomba fedha wanakaa wanaanza kugawana. Atutafutie, atuoneshe lini watu wamewahi kukaa wakagawana fedha za chama. Hivi tungekuwa sisi tunakaa tunagawana fedha za chama, hizi anazozichezea leo angezikuta. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nitaka niliseme hili ili niliweke liwe sawa sawa. Fedha za chama Momba zinachezewa sana. Mtu anajisikia tu anakaa wiki moja anaomba hela milioni 5, anakaa wiki mbili, anakofanya haijulikani. Na hili mimi nimelizungumza hata kwenye kikao cha kamati ya siasa ya mkoa tulipokuwa tumeitwa. Nimezungumza yote haya, lakini bahati mbaya sana, yawezekana tunao viongozi wana uwezo wa kusikiliza matatizo, hawana uwezo wa kutatua yale matatizo. Jambo kama hili mimi nimelileta, mtu amefoji sahihi yangu mimi kutoa fedha. Nalizungumza kwenye kikao, nasema hivi, ingekuwaje ningekuwa ni mimi leo nimetumia ujanja ujanja, nimekwenda pale kwenye akaunti ya chama, nimefoji foji, nimechukua fedha. Na unauliza pale kwenye kikao, leo mimi ningekuwa nazungumza kwenye kikao nikiwa niko kwenye kikao au ningekuwa niko sehemu zingine? Kwa sababu nimekwapua hizi fedha. Lakini watu hawaoni kwamba hii ni hoja ya msingi. Mtu anatoa tu kwa majumuisho kwamba unajua haya matatizo, mkakae tu, mzungumze, mkubaliane, myamalize, msameheane. Hivi tunasameheana mtu kwa kutia sahihi ya mtu? Ingekuwa ni yeye kafanyiwa. Mimi nilitegemea pale pale kikao kingesimama kikasema hebu tueleze. Japo wapo baadhi ya wajumbe walijaribu kuhoji, lakini hoja hiyo ikazimwa. Ikazimwa na wala haikutakiwa kuletwa pale majibu. Sasa mimi ambaye nimefanyiwa hicho kitendo, niliofanyiwa hicho kitendo, bado nitaendelea kusimamia na kujua kwamba sahihi yangu ilifikaje pale mpaka ikaenda ikatoa fedha za chama. Lakini acha hayo, kwenye masuala ya kisiasa, nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mnafanya kazi za uchunguzi, tembeeni sehemu yoyote au kata yoyote, nendeni mkaulize hali ya kisiasa iliyopo sasa. Kwa sababu ya katibu huyu amekuwa akidharau watu, anatukana watu, anawajibu majibu ya hovyo. Na sio tu, hata kwenye mitandao, si mnaona? Kwenye mitandao yanaonekana watu anawajibu hovyo, ashawaita mpaka wana CCM wa mabonanza humu. Tunamwambia katibu hapana, kwa hatua tuliofikia CCM sisi hatuwezi kuwa hivyo. Sisi tunawaongoza hawa wanachama, ni lazima tuwe wapole. Viongozi wa kata huko anawahalasi, anawatisha, anawaambia vyovyote anavyojisikia. Tunamwambia viongozi hawa wanajitolea, viongozi wa kata wanajitolea. Mwenzetu unalipwa, wewe unayelipwa kuwa mkarimu kwa watu wanaojitolea, waeleweshe vizuri, zungumza nao vizuri. Anatumia lugha kali. Na kwa sasa hivi kwenye kipindi cha uchaguzi hiki, hata mkienda kuwauliza huko viongozi wote wa kata, watafuteni mwaulize. Kipindi cha uchaguzi hiki mtu akizungumza tu vibaya, hata akimshauri tu, anamwambia wewe usigombee, fomu yako haitarudi. Yaani anatishia kama sasa hilo limekuwa ni rungu kwamba kwa sababu yeye atakuwa yuko pale, yeye ni kutishia tu watu kwamba wewe usigombee. Hata tunajiuliza, kwani haya wana CCM wasipogombea wakakuachia ugombee wewe vyeo vyote, uwe wewe katibu wa kata, uwe mwenyewe katibu wa wilaya, uwe mwenyewe mjumbe wa kamati za siasa zote, utaweza? Utafika wapi? Sasa haya baadhi ya mambo mengine haya wakati mwingine sio tu kwamba kuna namna mbili hapa naweza kusema. Naweza kusema kwamba moja, mtu anaweza akawa amepewa cheo ambao hana uwezo nacho. Yaani cheo ni kikubwa kuliko yeye, kwa hiyo hajui afanye nini. Lakini kama sio hivyo ni vinginevyo, basi inaweza kawa ni ushamba tu wa cheo. Mtu hajawahi kuwa na cheo, kwa hiyo amekipata, basi mambo ya kishamba tu anayafanya. Kwa hiyo wana CCM kwa sasa, na anatoa taarifa za uongo zinakwenda huko, uchaguzi unaenda vizuri, sijui uchaguzi unakwenda vini.
Waandishi wa habari, tembeni mkaangalie. Yapo baadhi ya maeneo mpaka sasa nawaambia ubalozi hawajachagua. Mpaka sasa kwa sababu yake, kwa sababu ya kauli zake. Ana mgogoro pia na wazee hapa. Alishawahi kutamka kwamba wazee hawatakiwi kwenye chama. Wazee sasa hivi wapumzike, chama hii tunashika vijana tunakwenda nacho. Wazee walipokea kauli ile tofauti kwamba katibu hataki wazee kwenye chama. Tunamshauri kwamba bana, hii kauli hii imeleta mambo tofauti. Tukutane na hawa wazee, tuwaite mabalozi wetu, hebu tuwaeleweshe vizuri kwamba kama kuna mzee anaweza kukimbia, twende tukimbie naye. Lakini anayejiona amechoka binafsi yake yeye mwenyewe. Sisi ambao wanachama walituchagua wanatulalamikia kwamba kwa nini hamumshauri katibu wenu? Na mimi nasema hapa leo huwa tunamshauri sana, lakini hasikii. Tunafanyaje? Ndio maana dawa tunaona ndugu Mwacha aendelee kufanya anaweza kuyafanya yeye. Tumekuwa tukizungumza mahusiano tu, hana mahusiano na watumishi wenzie pale tu, kwa sababu wajumbe wengi pale wa kamati ya siasa ya wilaya wanagombea, watu wanaogopa kusema. Lakini ukikutana naye pembeni anasema lakini huyu katibu, lakini hatuwezi kufika. Sasa mimi siwezi kuogopa mtu, kwa sababu kama tumeshiriki vizuri kukijenga chama hiki mpaka kufikia hapa kilipo, na nyinyi waandishi mnajua hapa watu CCM ilikuwa jezi uvai. Ilikuwa CCM huwezi kukatiza, unatembea na jezi hii Tunduma. Huwezi. Tukafanya kazi kubwa, tukasema sasa kwa sababu tumekuja vijana wenzenu tutawaonesha kazi. Na kweli kazi ikafanyika. Kazi ikaonekana, wana CCM wakarudisha morali pale. Alafu anakuja mtu mmoja anataka aturudishe kule tulikotoka. Mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali, na hiki chama sio cha mtu. Hiki chama ni cha kwetu sisi wote. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuondoka CCM, na ikiwezekana siwezi kuondoka CCM. Yaani niondoke CCM kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mtu amekuja ama ameletwa afanye shughuli za chama, anafanya mambo tofauti tofauti, eti mimi nianze kusema nakimbia naondoka CCM. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Tutaendelea kuzungumza yale ambayo ni ya ukweli, tutayasema ukweli kabisa kama ulivyo, ili mambo yetu yaweze kukaa sawa. Sasa mimi kama mwenezi, mimi siko tayari. Bado muda wangu wa uenezi nitaendelea kuwepo mpaka baada ya kupatikana mwenezi mwingine, kwa sababu nimesha declare mimi sigombei. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwepo mwenezi mpaka atakapopatikana mwenezi mwingine. Haya nayo yaona mapicha picha sasa hivi haya, mimi siwezi kukubali. Ni lazima tukae tu tuyazungumze vizuri na ikiwezekana yaishe. Lakini mtu mkisema tukae tuzungumze, chenga zinaanza. Mara niko huku, mara mtu na shughuli zangu, mara sijui niko. Sasa ni vitu ambavyo kwenye chama hatuwezi kukubaliana, hatuwezi kufumbiana macho. Hatuwezi kufumbiana macho hata kidogo. Ni lazima tuhakikishe chama chetu kinakuwa salama kwa mtu yoyote, awe kiongozi awe mwanachama wa kawaida. Sisi wote tunafuata miongozo ya CCM wote, hakuna anayemzidi mwenzie. Vyeo hivi vinatofautiana tu pacheni za majina, kwamba yule ni katibu wa CCM wa wilaya, huyu ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Mimi nachaguliwa na wana CCM na viongozi wa chama hiki, mwingine naye anateuliwa na viongozi wa chama hiki hiki. Sasa kwa nini mtu ajione kwamba yeye mkubwa, yeye anaweza kufanya kila kitu, yeye ndio yeye, bila yeye hakuna kitu kinaweza kwenda? Hatuwezi kukubaliana kabisa katika mambo hayo ya msingi, hatuwezi kukubaliana. La kwanza, hatukubaliani kwenye matumizi mabovu ya fedha. Fedha hizi tulikuwa tunazitumia vibaya, hata yeye asingezikuta. Lakini fedha kwa sababu zilikuwa zinatumika vizuri, na hakuna siku watu wakakaa wakawa wanagawana fedha kama anavyosema yeye, hakuna. Isipokuwa watu walikuwa wanafanya kazi. Ukifanya kazi, kufanya kazi ukilipwa posho ni haki yako, hilo wala sio jambo la kuzuia. Lakini kusema mtu unapora tu fedha, unachukua unaondoka nazo kwa kisingizio kwamba unafanya kazi, unajipatia fedha kinyume kabisa, hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Hatuwezi kukubaliana nayo. Mimi nitaendelea kubaki kuwa hapa Momba, wengine watakuja watakuwa wanapita. Sasa mimi niliyeko hapa lazima nihakikishe mali za chama, vitu vya chama vinatumika ipasavyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.